Kampuni imeona kwamba tuachane na mashindano hayo na badala yake tumpe mtu mwingine, na hata mtu kumwachia naye kulifanya sana uchambuzi, huyu anahitaji hiki. Yaani tunaona kwamba watu wengi wanakimbilia vitu ambavyo haviwezekani. Tuko na no, tukimwachia wewe tutapata lawama sisi. Kwa hiyo sisi badala yake tumeiachia kampuni inaitwa The Look Company Limited. Hao ndio watakuwa waandaji wapya na wakishajisajili BASATA, nafikiri nayo kopi, lakini masuala mengine tunaachia BASATA na wao, kwa sababu sisi tumeacha rasmi na BASATA, unajua tumeshaandika barua BASATA kwa tumeacha kuanzia tarehe 13 mwezi wa pili, hatuendeshi tena mashindano haya kitaifa.
Tunatambua kumekuwepo na changamoto nyingi hapa katikati za mashindano kama Anko Hashim ambavyo amesema, na The Look tumeziona, lakini pia napenda kuahidi kwamba tumejiandaa kikamilifu na tunaahidi kupokea hapo walipofikia hapo. Kama amesema kwamba changamoto zilikuwepo, lakini na mafanikio yalikuwepo makubwa. Kwa hiyo sisi tunapokea hapa walipoishia na kuongeza nguvu kubwa ya kuweza kuyaendeleza na kuyaboresha mashindano ili yarudi katika heshima na hadhi yaliyokuwa nayo miaka ya nyuma wakati sisi tunashiriki, lakini pia yazidi kuendelea na kuwa na viwango vya kimataifa.
Serikali, Baraza la Sanaa la Taifa ambayo inasimamia sanaa ikiwepo urembo, kwamba programu hii iko mikononi mwa mtu ambaye amepitia urembo. Kwa hiyo hizo changamoto zote zinazozungumzwa, nini kinachofanyika, na hizo changamoto zote ambazo zilikuwa zimetokea kwa takriban miaka yote hiyo, atazigeuza kuwa fursa.